Na Malkia Camilla wa Uingereza wameanza ziara yao rasmi nchini. Siku ya kwanza ya ziara hii imejumuisha kuzuru maeneo mbalimbali jijini Nairobi. Hata hivyo, hisia tofauti zimeibuka kutoka kwa Wakenya, baadhi wakitaka mfalme kuomba msamaha kutokana na madhila waliopitia mababu zetu kipindi cha ukoloni. George Maringa alishuhudia shamra shamra hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiwa wamesimama tisti, wanajeshi hawa walipiga hatua moja baada ya nyingine, silaha zao chini ya bega. Wakiwa wamevalia sare zao rasmi za sherehe za rangi nyekundu zenye asili yake kutoka taifa la Uingereza. Ufanisi huu ukiwa ni kwa minajili ya kuwakaribisha wageni maalum. Mikakati hii ilianza na mwaliko rasmi uliotumwa kwenye kasri la Buckingham na Rais William Ruto. Mwendo wa saa 4 na dakika 48 asubuhi, Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wakawasili katika ikulu ya Nairobi. Yakafuatia mapokezi rasmi ambapo wimbo wa taifa la Uingereza ulichezwa na wimbo wa taifa la Kenya ukafuata. Mgeni rasmi akakagua gwaride lililoandaliwa na wanajeshi wa ulinzi wa Kenya KDF na mlio wa mizinga 21 ikafyatuliwa angani. Heshima hizi zikistahiki mfalme. Ziara hii ya kwanza kwa taifa mojawapo ya Jumuiya ya Madola kama mfalme na malkia inafanyika kwenye taifa ambalo utawala wa marehemu Malkia Elizabeth wa pili ulianza nchini Kenya mwezi Februari mwaka 1952. Kwenye ziara yake ya kwanza nchini Kenya kama malkia mwaka huu, Camilla alivalia rinda jeupe lililoundwa na Anna Valentine na kipambio cha almasi kilichomilikiwa na hayati Malkia Elizabeth wa pili. Kwenye bustani ya ikulu ya Nairobi, mfalme alipanda mti aina ya African fern. Ikumbukwe kuwa ziara hii ni tofauti na ziara ya waziri mkuu wa Uingereza, kwani Charles ni mfalme, ila taswira ya ufalme kwenye karne ya 21 inazidi kubadilika. Shajara ya mfalme na malkia inajumuisha kutathmini masuala ambayo mataifa ya Kenya na Uingereza yanashirikiana kama vile mabadiliko ya tabia nchi, ajira kwa vijana, maendeleo na usalama. Vilevile, ujumbe wa mfalme na malkia utaangazia historia ndefu iliyokuwa na doa. Na baada ya mikutano iliyofanyika mara mbili mbili, wa kwanza kati ya mfalme na Rais William Ruto na malkia na mama wa taifa Rachel Ruto ndani ya ikulu ya Nairobi, walijitokeza tena licha ya mvua iliyoshuhudiwa. Hakukuwa na hotuba yoyote au kikao na wanahabari, ila ishara ya kwaheri walipoondoka mfalme na malkia wakiwa katika jiji la Nairobi. Wakenya wanasubiri msamaha rasmi kwa madhila yaliyoshuhudiwa enzi za ukoloni. Ziara hii nchini Kenya ya Mfalme Charles na malkia wake Camilla nchini Kenya miezi 6 baada ya Charles watatu kutawazwa kama mfalme, bila shaka itakuwa na umuhimu mkubwa, huku taifa la Kenya likijiandaa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru. George Maringa nikiripotia TV47 nikiwa ikulu ya Nairobi.